Pendwa katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana katika saa ya kuchota baraka kupitia mafundisho yanayolenga kutuimarisha, kututia moyo, kututia matumaini ili tusikate tamaa katika maisha. Na kwa kawaida neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Tuna imani tutabarikiwa na neno la Mungu. Naomba tusimame tufungue mafundisho yetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu wa lisilowezekana linawezekana, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya fursa hii. Kushukuru ni kuomba tena, tunaomba umtume Roho Mtakatifu awepo pamoja nasi, atuangazie akili zetu, atusaidie katika kuelewa kwetu. Chochote tutakachojifunza kitutie matumaini katika maisha. Tunaomba Roho Mtakatifu awe katika kuongea kwetu na kuelewa kwetu na katika kusikiliza kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utu, Bikira Maria mama wa shauri jema, Mtakatifu Yosefu, watakatifu somo wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana. Somo letu, kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 11 mstari wa 45, lakini nitasoma somo fupi. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye awezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Marta na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata saa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuata naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu akuweza kumfanya na huyu asife?
Basi Yesu bali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Na yakisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana. Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Naomba turudie, kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Mungu wetu wakati mwingine anajibu maombi, lakini baada ya muda. Mungu wetu ni Mungu wa subira, lakini kuna wanaohitaji Mungu wa mwendo kasi. Mungu wa mwendo kasi, ukiomba upate pale pale. Ukiomba leo, kesho ujibiwe. Wanataka Mungu wa mwendo kasi. Kwa kawaida walio na magari, pakiwepo na alama mbalimbali na ishara mbalimbali na taa, kuna wakati taa ya green inasimamisha gari, ya red au nyekundu inasimamisha gari. Sasa ya green inaruhusu iende, gari iende. Kuna katoto kamoja kalizoea kwenda na mama yake, kanaona ikiwa nyekundu gari linasimama, ikiwa green gari linaondoka. Sasa kalipokuja kanisani kakaona misa imekuwa ndefu, kakasema, kakafikiria imekuwa ndefu kwa sababu kila kitu kimesimama kwa sababu ya taa hiyo iliyo karibu na tabernakulo. Kamwambia mama yake, ikibadilika na kuwa green, naomba tuondoke. Tumekaa sana hapa. Hii taa nyekundu si ya kutusimamisha, inaonyesha uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa mahali patakatifu. Naomba tumpigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mwenye subira. Akati lile ambalo anaweza kulifungua, kama anaweza kulifungua akati kwa kuharakisha. Kuna wakati mwingine ukiwa na mzigo ama ukiwa na barua, mwingine unachana haraka haraka ili usome. Hapana, hapana, anasubiri. Subira, subira. Baba Kardinali Rugambwa siku zake za mwisho aliamua kwenda kutembea Ulaya, akaenda na Padri Dr. Stanislaus Mtajwa. Walifika mahali Baba Kardinali Rugambwa akapewa bahasha, palikuwepo na barua ndani. Akagundua ile bahasha jua wa kuandika jina lake. Akafungua taratibu bahasha. Ilimchukua dakika 15 kufungua hiyo bahasha vizuri sana bila kuharibu. Padri Dr. Mtajwa akamuuliza, mbona imekuchukua robo saa kufungua bahasha? Akasema, nataka tuitumie tena kwa sababu haijaandikwa jina langu, tunaweza tukaitumia tena. Ilihitaji subira. Kuna wengine akipata bahasha anachana haraka haraka. Lakini baba akasema hii inaweza ikatumika tena. Ni moyo wa kubana matumizi ambao unahitaji subira. Lakini kuna watu wengine hawana subira, hata anachana bahasha, anachana na ile barua iliyoko ndani.
Mwingine hata wameweka pesa, unakuta hata kumbe amechana hata na noti kidogo, maana nataka mambo yaende mwendo kasi. Mungu wetu ni Mungu wa subira. Mambo mazuri yanachukua muda. Roma haikujengwa siku moja. Mambo makubwa yanachukua muda. Na sasa kwa mfano, isingekuwa subira ya Mungu, Saulo asingekuwa Paulo. Kwa sababu walipomuua Stefano, Saulo alikuwepo, alikuwa ameweka nguo za Stefano kwenye miguu yake, na Stefano akawaombea wauaji wote. Alipowaombea, kesho yake Saulo akubadilika, kesho kutwa Saulo akubadilika, mwaka uliofuata Saulo akubadilika. Lakini baada ya miaka Saulo alikuwa kwenye programu yake ya kuangamiza Wakristo, akadondoka toka kwenye mnyama, akasikia sauti inamwambia, Saulo, Saulo, mbona unanitesa? Hapo ndipo Yesu akambadilisha. Lakini mchakato ulianza Stefano alipomuombea. Ulianza Stefano alipomwombea Saulo akabadilika akawa Paulo. Lakini haikuwa kesho, haikuwa kesho kutwa, ilichukua muda. Isingekuwa subira ya Mungu, Saulo asingekuwa Paulo. Na singekuwa subira ya Mungu, Simoni asingekuwa Petro, maana alimkana Yesu. Yesu angesema umenikana na achana na wewe, umenikana utakuwa papa wa kwanza, umenikana nilishasema kwamba juu yako nitalijenga kanisa. Lakini Mungu ni Mungu wa subira, ni Mungu wa subira. Daudi alipotenda dhambi, Mungu akamsubiri, akafanya toba, na ni katika uzao ule alitoka Bathsheba, alitoka Solomon katika Bathsheba, na ni katika uzao huo ametoka Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu alimsubiri afanye toba. Mungu wetu ni Mungu wa subira. Bila subira ya Mungu, Maria Magdalena asingekuwa mtakatifu Maria Magdalena, maana alikuwa katika shughuli pevu. Kuna mfalme mmoja ambaye alitoa mtihani, alitaka kumtafuta mrithi atakayemrithi. Akatafuta vijana wengi na akawaambia, nawapatia mtihani, mtapiga firimbi, nikipiga firimbi mtakimbia, lakini kabla ya kukimbia mtatoa ishara. Ilipopiga firimbi, kijana mmoja akakimbia. Wa pili alipoona huyu anakimbia, na yeye akakimbia. Kijana mmoja akakaa amemwangalia mfalme, kwa sababu mfalme alisema ikipigwa firimbi itazame, nitazame, nitatoa ishara. Akakaa amemtazama mfalme. Wengine, yule aliyeshinda watu wakambeba, wakarudi naye huku, wakafikiri ndiye atakuwa mfalme. Mfalme akamuuliza, mbona ulikimbia? Akasema, silipigwa firimbi nikakimbia. Je, wa pili mbona umekimbia? Akasema, baada ya kupigwa firimbi nikaona mwenzangu anakimbia na mimi nikakimbia. Watatu, wewe mbona ukukimbia? Akasema, ulisema ikipigwa firimbi tukutazame utatoa ishara ya kukimbia. Ni muda wote nimekutazama na ulikuwa unatazama wanaokimbia. Akasema huyu ameshinda mtihani. Mtihani ulikuwa ni juu ya subira. Nilikuwa natafuta atakayeshinda katika subira, yeye ndiye ameshinda. Mungu wetu ni Mungu wa subira. Ninachokijua, tuko hapa, kuna kitu katika maisha unakisubiri. Kuna kitu umekiomba muda mrefu unakisubiri na labda hujakipata. Mimi nakwambia endelea kusali, endelea kufanya kitu kingine wakati unasubiri, endelea kuishi vizuri. Mungu wetu ni Mungu wa subira, atakupatia. Tumesikia juu ya Lazaro. Lazaro, Yesu alipata habari baada ya siku mbili kwamba Lazaro alishakufa. Na wakamuomba, wanamwambia ni rafiki yao, wamemtaarifu angeenda kuzika, kuzika akwenda. Kuzika akwenda. Kuzika akwenda, Yesu akwenda kuzika. Na ni rafiki yao, akwenda kuzika. Sasa ule mwendo wa kutoka Yesu alipo mpaka kule walipokuwa na nani ilikuwa ni siku mbili. Alipata siku mbili habari, akakaa siku mbili, baadaye akaanza safari mwendo wa siku mbili. Alipofika pale wakamwambia Amekuwemo kaburini siku 4. Kwa Wayahudi siku ya tatu ndo ilikuwa ya kwenda kumalizana na marehemu, ndo walikuwa wanaenda kumpaka mafuta na kupaka vitu. Ndio maana Maria Magdalena walienda asubuhi na mapema ile siku kumpaka na kumalizana naye, kwa sababu siku ya nne kwa Wayahudi ilikuwa ni siku ya haiwezekani. Kwa hiyo akangoja zimalizike siku tatu za inawezekana, wakaingia siku ya nne ambayo haiwezekani, ndo Yesu anaingia. Aliposema lifungue kaburi, wakasema yumo ndani ananuka. Ni siku ya nne, na yeye alingoja makusudi iwe siku ya nne, iwe siku ya nne. Sasa kwa nini Mungu anachelewa kujibu? Sababu ya kwanza, Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Naomba turudie, Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Yesu alingoja dhoruba la majungu lipite, maana angeenda kumfufua siku ya kwanza ama ya pili, yangeenda majungu kwamba alikuwa amezirai, alikuwa kwenye koma. Kwa hiyo akangoja iwe siku ya nne ambayo kwa Wayahudi ni siku ya haiwezekani, it is impossible. Ndo siku akaenda ili dhoruba la majungu lipite. Wakati mwingine Mungu anachelewa ili dhoruba lipite. Ungeingia ama angekupatia kitu nyakati hizo zilizokuwemo, mambo yasingeenda. Anangoja dhoruba lipite, anangoja shida ipite, anangoja dhiki ipite, anangoja balaa lipite, ndo Mungu anaingia. Kwa hiyo usianze kulalamika, usianze kulalamika. Kuna mtu alikuwa analalamika, alikuwa kwenye ndoa yake ina misukasuko mno, analalamika. Sasa alikuwa anapita kwenye nyumba wanaijenga, akasikia sauti inasema simama. Aliposimama hivi, mbele yake likadondoka tofali la bloku kutoka juu. Akasema aliyesema nimesimama ameniokoa, hili ingenimaliza. Alikuwa anakuja kuingia kwenye barabara hivi, akasikia sauti inasema simama. Kusimama hivi, kuna lori lilikuwa linakosakosa njia, karibu limgonge, asingesimama lingemaliza. Akasema huyu malaika amenisaidia. Lakini kwa vile alikuwa na misukasuko kwenye ndoa, akasema hii wewe malaika unayesema simama, mbona nilipoenda kufunga ndoa kusema simama? Ngoja nikwambie, wakati mwingine uwezo ukaisikia sauti ya simama, kwa sababu Mungu anaona kesho yako kwamba itapendeza. Yesu aliposali na kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu Baba alimjibu? Alimjibu? Hakumjibu. Mungu anapoona kesho itapendeza, unapoelekea mambo ni mazuri, anasema no, si mambo yatapendeza. Alijua siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Akumjibu. Mungu wakati mwingine aweze kukujibu, anajua kwamba ili utaweza, anajua baada ya siku 5 mambo yataenda. Lakini wakati mwingine anangojea dhoruba lipite. Wakati wa Septemba 11, ile siku walipoangusha majengo pale Marekani, kuna mtu alichelewa, alikuwa anafanya kazi kwenye jengo moja lililopigwa, na kiatu chake kilikuwa na matatizo, kinambana. Kumbe alikuwa ametengeneza soli, labda kamsumari kalikuwa kameingia, akaenda bila nani, bila furaha. Ikabidi aende kwenye duka kutafuta viatu, na kule kwenye duka wakamchelewesha. Kumbe kuchelewa, wakati anaelekea kule, lile jengo likawa limeteketezwa. Wakati mwingine Mungu hajamalizana na wewe, amekuumbia kusudi fulani duniani, na hilo kusudi hujalimaliza, atakuchelewesha. Atakuchelewesha dhoruba lipite, ili kile alichokuumbia kiweze kufanyika.
Usianze kulalamika. Hata kwa mfano mimi nikipata pancha silalamiki sana. Nikasema huenda hii pancha ni kitu kidogo, huenda Mungu amezuia jambo baya sana mbeleni ambalo ningelipata. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuepusha jambo baya. Ndio maana Ayubu katika shida alishukuru, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Unaomba lifti, unanyimwa lifti. Ungepata hiyo lifti mbele gari lingeanguka, angekufa mtu mmoja, ni wewe. Kwa kunyima lifti wamekusaidia. Yaani dhoruba, ili dhoruba lipite. Mungu anasubiri ili dhoruba lifanye nini? Lipite. Lakini sisi kwa vile ni binadamu na kwa vile hatufahamu vizuri, tunaanza kulalamika. Yesu alingoja dhoruba la majungu lipite, maana wangemsingizia. Pointi ya pili, Mungu anachelewa ili baraka itokee katika baraa. Mungu anachelewa ili baraka itokee katika baraa. Mungu anaweza akajizuia kwa kitambo kuponya. Si kwamba upendo apendi tena, upenda upendi tena, bali kwa sababu upenda hauachi kupenda, na zuri zaidi litatoka kwenye baraa. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anamfundisha mwanafunzi wake kuchora kwenye bati juu. Wakachora picha nzuri sana, na yule mwanafunzi akawa anasogea nyuma ili kuitazama picha vizuri. Na alipokuwa anasogea nyuma, mwalimu akaona amefikia pale anaweza kadondoka. Alipofikia, mwalimu akaona nikimshtua kwa maneno atadondoka. Alichokifanya mwalimu, walikuwa wamechora picha nzuri, ile rangi yote akamwaga kwenye mchoro, akamwaga kwenye mchoro. Yule mwanafunzi akakimbia kumshika, sasa mbona unafanya nini? Akasema, si una bahati, ulikuwa udondoke hapa, nimeona niharibu hivi vitu uje mbele hapa. Wakati mwingine Mungu ni kana kwamba anaharibu kitu kizuri, lakini ili akusaidie usidondoke, ili jambo jema litoke katika baraa, ili jambo jema litoke. Ndio maana anasema huu ugonjwa wa Lazaro ili utukufu wa Mungu uonekane. Ni kifo, ni ugonjwa, ni kifo, lakini anataka utukufu wa Mungu uonekane, kwamba alimfufua Lazaro, itasimuliwa vizazi hadi vizazi, na kwamba Mungu wetu ni Mungu alisilowezekana, linawezekana. Naomba tumpigie makofi. Mimi sijui unayoyapitia, lakini ngoja nikwambie, hiyo dhiki unayoipitia, hiyo shida unayoipitia, Mungu anataka utukufu wake uonekane. Huyo ndo Mungu wa vitendawili, ndiye Mungu tunayemwabudu. Anataka atoe baraka katika baraa, anataka atoe jambo zuri katika jambo baya. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Ni Lazaro amekufa, lakini ikawa ni masimulizi. Na ndiyo maana hata baadaye Yesu akaanza kujificha, kwa sababu walitaka hata kumuua Lazaro, walitaka hata kumuua Lazaro. Na Yesu jambo alilolifanya lilimpatia jina kubwa na likamtukuza Mwenyezi Mungu. Saulo siku moja alipoteza farasi, na akamwambia mtumishi, naomba unisaidie tutafute farasi. Wakawa wanaenda, yani wakachoka, wakatafuta sehemu zote hawapati farasi. Pale wakaambiwa kwamba mjini kuna nabii anayetabiri, anaweza akatabiri farasi walipo. Alipoenda akaonana nabii, nabii akamsalimia, akasema, Saulo, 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 ni wewe? Akasema, vipi, mbona nilipokutajia jina langu unafurahi? Akasema, Mungu amenituma, Mungu amenituma nikufanye mfalme. Yeye anatafuta farasi wamepotea, lakini Mungu anamtafuta kumfanya mfalme. Yaani ni baraa, ni shida, farasi wamepotea. Yeye kumbe anatafuta farasi, lakini Mungu anamtafuta. Inaweza kama wewe ni msichana hujaolewa, unatafuta kazi, unaenda hadi Mwanza unatafuta kazi. Kumbe ni mpango wa Mwenyezi Mungu, ukishafika Mwanza umpate mme wako mtarajiwa. Wewe upo unanungunika hapa Bukoba sikupata kazi, ngoja nijaribu Mwanza. Kumbe Na Mungu anakutafuta na amepanga mkutane Mwanza. Lakini wakati mwingine sisi haya hatuyajui. Mungu anaweza kaleta shida, lakini katika shida anataka utukufu wake uonekane. Na ndio maana nakwambia ukimaliza miaka 5 bila kupata shida, mwambie Mungu, hivi siku hizi unipendie? Siku hizi upendo wako umeenda wapi? Ule upendo wako wa zamani. Maana shida zinakuja si kukudidimiza, si kukuweka chini, si kukuangamiza, bali kukuinua, zinazotoka kwa Mungu. Mungu anakujaribu ili akuinue, shetani anakujaribu ili akuangamize. Kwa hiyo usiwe na shida. Huyu mbona Kifo cha Yesu msalabani ilikuwa ni balaa. Watu wamekata tamaa. Wanafunzi wa Emau wamerudi huku wananungunika, wamekata tamaa. Lakini Mungu alitaka yawe hivyo, Mungu Baba, ili katika balaa itokee baraka. Na kwa kufa kwake ndio maana niko hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa na kathedro nzuri namna hii. Ni baraka kifo chake. Ni kama waliomuua ni kosa lao, lakini ni kosa lenye heri. Ni kosa lenye heri. Maana asingekufa tusingekuwa hata na chuo cha Karumko cha ufundi Bukoba, tusingekuwa nacho. Asingekufa tusingekuwa na sauti. Asingekufa tusingekuwa na Radio Maria. Asingekufa tusingekuwa na Radio Mbiu. Makofi, makofi, makofi. Ni kifo lakini kinaleta nini? Baraka. Ni kifo kinaleta heri. Wakati mwingine Mungu anayaacha yawe hivi kwa sababu kitakachotoka humo ni kikubwa sana. Kitakachotoka humo ni kikubwa. Ukiona hata mtoto anayepata matatizo mengi na watu labda wanamkataa, kila anapoenda hapendwi, huenda amebeba jambo kubwa. Ukibeba jambo kubwa unapata matatizo. Bikira Maria alibeba jambo kubwa. Alibeba jambo kubwa Bikira Maria. Ndio maana anakimbia, anakuwa mkimbizi. Kwa sababu aliyembeba ni mkombozi. Anahangaishwa kwa sababu aliyembeba ni mkubwa sana. Katika maisha ukihangaika mno, ukihangaishwa, jua ulilolibeba ni kubwa, na shetani anaona mbeleni mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kukuhangaisha kwa sababu uliobeba ndoto ni kubwa, malengo ni kubwa, makusudi ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hiyo ndio ishara ya kwamba umebeba mambo makubwa. Ndio maana mti wenye matunda matamu unasumbuliwa kwa sababu umebeba vitamu, umebeba vikubwa. Katoto ambako katakuwa somebody kanahangaishwa sana. Jua katakuwa somebody.